Ahlan wasahlan, marhaba wapenzi wasikilizaji, karibuni katika sesheni yetu ya KTV. Leo hii tutakuwa tunaongelelea wasifu wa Jaji Martha Koome. Alizaliwa mnamo mwaka 1960 kule Meru katika familia moja ya wakulima. Alihitimu shahada ya elimu katika chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 1989. Aliajiriwa kama wakili mnamo mwaka 1987. Kwa kweli alikuwa mwanamke mwenye tajriba kubwa. Alipata shahada ya kisheria mnamo mwaka 1987. Aliendelea kufanya shahada ya uzamili katika sheria katika chuo kikuu cha London mnamo mwaka 2010 mpaka alipohitimu. Mnamo mwaka 1988 mpaka 1992 alikuwa mtaalamu wa sheria katika kampuni ya Mathenge na Mchina. Mnamo mwaka 1993 hadi mwaka 2003 alisimamia shirika la Martha Koome na mawakili. Mnamo mwaka 2003 hadi mwaka wa 2011 alikuwa mkuu wa kitengo cha ardhi na mazingira katika koti kuu ya Nairobi. Aliweza kuwa hakimu mkazi mahakama kuu ya Nakuru na Kitale. Aliteuliwa pia kuwa jaji wa biashara na familia koti kuu ya Nakuru. Kutoka kwangu ningependa kumupa kongole Jaji Martha Koome kwa kuchaguliwa kama jaji wa kwanza mwanamke na jaji wa 16 tangia katiba mpya. Ningependa pia kumuhimiza aazimie mbele kwa kuendeleza kazi ya jaji mstaafu David Maraga. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mwanahabari wenyu mwaminifu Hassan Ali. Niwekeni pali pema moyoni. Swadakta.